GoodEveningKenya na Kamau Munyua.
Kama unafanya mibibi yetu iwe waizi. Hapana. Nadhani tulikuwa tumekubaliana na tukamaliza hiyo maneno. Mabibi wangu ni anategea leo, ni tutumai unatujenga kisiasa, miji zetu tupate umaarufu, tukufurahie. Mateni Job kutoka Wisconsin, Marekani, akiwa na mubibi wake Nivaa. Mimi nimesema mama Nivaa, ukipata chochote kile wakati unafua nguo ya mzee Mateni Job, pita nayo, hata usiongee, hata kwa Mungu sio hiyo, sio wizi. Hii ni kazi ya mkono yako. Kwani kwa nini hakutoa? Ikiwa ilikuwa muhimu. Hata mimi huwa naibiwa. Of course. Ninafanya hesabu naona hapa nilikuwa nimeacha 200, 200 na haijafuliwa la longi. Imekunywa maji. Hii imekunywa maji. Vivian Rono kama niko ndani kabisa, tunakusikiza. Babylon Ngige niaje kama Cherangani Bonde iko ndani ya mjengo hadi tamati. Okay. Kuna jamaa anasema mimibi wako na tabia mbaya sana, wakipata hata pesa kwa nguo ya mzee wanapita nayo, huwaulizi. Ni wamelindwa kikatiba. Mike Aluda, mbona husikii? Hutaki kujua wamelindwa kikatiba. Kesho tutakuwa na sehemu yetu ya pata shika kama ilivyo kawaida yetu kila siku ya Jumatano. Jesse wa Bahrain niko ndani. Bernard Donald Eternal of Champions, kama munyo mbebi mzuri huwezi jiwekea alichopata kwa mfuko ya mujize. Rokote shop iko wrong. Wacha wewe, wacha kumesema. Hakuna, nimesema mibibi yote mnanisikiza, ukipata chochote kile, yani mfano wa pesa katika shati ama longi ya mzee wakati unaifua ama kupiga pasi, pita nayo na useme hata ukipelekwa mahakamani, ile mtu ya Citizen inaitwa Kamau ni alituambia hata katiba inalinda sisi. Uulize jaji, hakimu asome hiyo kipengele. Kamau, utafanya watu wafungwe, wafungwe na nani? Wafungwe na nani? Kwa sababu jaji ama hakimu ataangalia mzee upande huu mwingine sasa wa kizimba, amwangalie kupitia mwanya wa miwani. Majaji wote wanavaa miwani. We mzee, umesema unaitwa nani? Aseme naitwa Daudi. Ati Daudi, Daudi, ukipeana hii rongi iweze kuoshwa, ulikuwa umeangalia kabisa? Nilikuwa nimeangalia kabisa. Hakukuwa na kitu chochote kile kabisa. Na mbona unasema hii 100 ni yako? Mimi baadaye nilifanya mahesabu. Nyamaza ama tukuweke ndani. Umesema aje? Ni mimi kabisa, mimi kama Daudi, mimi nilikuwa nimefanya kabisa. Mifuko yangu haikuwa na kitu. Sasa kipengele iko hapo. Tafuteni kipengele hapo. Mtu hapa juu ya mnazi tuko pamoja kama Deniso Bara 001 na Quinto Wafula, kama tuko sawasawa na my mom, mamangu anaitwa Ruth. Salimia sana huyo mama. Natumai ni wale wa mama wa zamani, sio mama wa siku hizi ambao haana hata vitisho. Mama wa siku hizi kwa sababu wamefunzwa katika warsha na workshops, wanaambia mtoto tu, wewe Dani, nitakuchapa, nitakuchapa sana. Usifanye tena. Na wakati huo amemwaga maziwa. Mama wa zamani alikuwa anamwangalia tu mtoto, anamwambia nikirudi, ati nimeenda sokoni, nikirudi uwe umetafuta kamba ama nitakunyongea. Huyo ni mama wa zamani. Mama wa zamani hakuwa anajua hizi ati maneno mnaambiwa ati mmeshauriwa kwa radio. Radio gani? Amesema akirudi kutoka soko uwe umetafuta kamba ya kujinyongea kwa sababu ataua wewe. Kwa hivyo kabla uae na mama ujinyonge mwanzo. Na ni kwa sababu ya kumwaga maziwa glasi moja peke yake. Natumai huyu mama basi. Mama amesema anaitwa nani? Ruth. Natumai Quinto Wafula huyo mama Ni wa enzi zile ambazo sisi tulilelewa hivyo. Au mama anakutupia tusi moja ambalo linakufanya ushikwe na kigugumizi. Niliwaambia mama, siku moja mama aliniambia akiangalia kabisa hiyo kichwa yangu hii mnaona wale mama mnaona mkitupiwa tu picha zangu hapo mnaona hii kichwa. Aliniambia akifanya kabisa uchunguzi mzuri, na ni yeye amenizaa, hiyo kichwa yangu hii mnaona imejaa uji. Mama aliniambia hivyo. Mama mzazi wangu marehemu aliniambia kichwa yangu anaona kabisa imejaa kitu, hakuna kitu ingine iko ndani, ni uji. Mama kama huyo unaweza sema namna gani yake? Acha hii mama wanapembeleza watoto hapa siku hizi, wakiita watoto dadi na mama. Dadi ya saa ngapi? Mwambie utaua yeye. Ikifika saa 12 utakuwa umeua yeye na kuzika. Wewe utaona vile mtoto atapata adabu. Sasa wataalamu wanasema hiyo inapatia mtoto ati stress mbaya mbaya. Unaonaje hapo?